Viongozi wa klabu ya Maniema FC wamesema uongozi wa Simba Sport Club waliwafuata na kuahidi ofa nono ili kumsajili kiungo mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hapa namzungumzia Maxi Nzengeli Mpia. Mwamba huyo kutoka nchi ya Kidemokrasia ya Kongo amekuwa na wakati mzuri sana katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, na hii ni kufuatia kwa kiwango kizito anachokionyesha katika klabu hiyo na kuwa moja ya wachezaji tegemezi na wachezaji vipenzi kwa mashabiki wa klabu hiyo yenye maskani yake mjini Dar es Salaam. Gazeti la Mwanaspoti la leo asubuhi hii limefichua kuwa baada ya mchambuzi Jemedari Saidi kuzusha kuwa Max Nzengeli yupo Dar es Salaam Young Africa kwa mkopo, viongozi walichukulia kauli hiyo na kuamini na kufanya mawasiliano na klabu ya Maniema FC ili wamsajili kiungo mshambuliaji huyo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Max Nzengeli Mpia katika dirisha dogo la usajili. Wakiongea na Mwanaspoti, viongozi wa Maniema FC wamesema kuwa na nukuu, ni kweli Simba wametufuata na kutupa ofa wakimtaka Max Nzengeli Mpia. Tumewaambia Max Nzengeli ni mchezaji wa Yanga. Biashara yoyote kuhusu Max Nzengeli Mpia lazima Yanga ndiyo wakubali kumuuza, ni mchezaji wao halali. Kufuatia kauli hiyo, ile kauli ya moja wa wachambuzi nguri wa hapa Tanzania, hapa namzungumzia Jemedari Kazmali, ilikuwa ni kama kitu fulani ambao kwa wengi hawajaelewa. Jamaa huyu alizamilia kusema vile, yani alikuwa akimaanisha au ni kama vile tu ambavyo waandishi wengine wanafanya kwa malengo ya kutengeneza fan page, au alikuwa amekusudia kufanya kitu na akajikuta amewaingiza viongozi wa klabu ya Simba katika mkenge wa kuigiza. Viongozi wa Maniema FC wanaendelea kwa kusema, tulimuuza Max Nzengeli Mpia Yanga, japo tuliweka kipengele kwamba Yanga wakimuuza kwenda katika klabu nyingine, Maniema tutapata asilimia kadhaa ya mauzo ya mchezaji huyo. Ulikuwa nami Joseph January Kafu. Usichoke kutufuatilia katika peji yetu ya YouTube channel. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.